Sam, nakuuliza mwanangu, hii hali itaendelea mpaka lini? Itaendelea mpaka lini mwanangu? Nimechoka mwanangu, nimechoka sana mwanangu. Nafikia stadi nashindwa hata kutizama usoni mwanangu, kulingana na hii hali inayoendelea mimi na wewe. Mwanangu, mbona unavyoongea hata unijibu? Mwanangu, naomba unijibu basi. Au unafurahi kulingana na hichi kitendo unachokifanya kila siku? Mimi nimechoka mwanangu, naomba unijibu basi. Naomba unijibu basi mwanangu. Saa mbona naenda?
Dula mdogo wangu, ni heri utajiri wa roho kuliko maskini wa akili. Take care mdogo wangu. Karibu sana my love. Karibu sana.
Asante.
Mama, shikamoo.
Mama, shikamoo.
Mama, unafanya nini?
Hivi wewe Sam, unauliza nifanya nini? Ndiyo, mimi nakuona unakuja na mtu, unaenda naye wapi? Sasa naona kama nataka kwenda naye chumbani kwako. Mimi kama mimi siwezi kukufagilia na kukutandikia kitanda ukaja na mwanamke wako ndani. Umenielewa? Na kama utashindwa kunielewa, basi wewe na wewe mwanamke wako mtanikuta chumbani kwako.
Sasa unaondokaje hivi?
Wewe uelewi nini? Yaani mama yako anashangaza sana. Wamama wengine wakiona vijana wao wanaleta mabinti kama sisi, huwa wanafurahia hilo, lakini mama yako haeleweki. Maisha gani unaishi na mama yako? Kama mtu na hawara yake.
Unasemaje?
Unanipiga. Si bure. Hapa kuna kitu na nitafuatilia mpaka nione siri gani mnayoificha. Na nikishajua bosi Sam, kisha habari yako.
Sana karibu. Vipi? Karibu sana kabisa.
Za hapa kabisa.
Ah, hapa nzuri. Safi kabisa.
Ah, mama na kaka wako wapi?
Ah, kabosi kakubwa na mama wapo ndani.
Ah, okay, sasa sikia. Nachotaka ukifanya hapa nataka ni surprise, sawa? Wewe fanya hivi, peleka mabegi pale, naingia ndani na nyata, sawa?
Wasaka paraizi.
Nataka ni wa surprise.
Ah, ka surprise.
Sawa hivyo hivyo. Sasa hakikisha wasijue.
Hakuna shida kabosi.
Okay, basi sawa. Mama, surprise. Eh? Mbona unaniangalia? Kaka. Surprise. Mama. Surprise.
Kaka, aisema kwa sana.
Mama.
Mwanangu.
Karibu sana ndugu.
Mama, shikamoo kwanza mamangu.
Marhaba mwanangu. Za huko?
Nashukuru Mungu kabisa nimefika salama. Kwa naona raha kwanza ni surprise kwanza.
Yaani bigina surprise najua. Hata sikutegemea mdogo wangu. Sasa kuwa
Nyumbani pamebadilika.
yes. Of course kama unavyoona.
Mama, yani kikweli kwa nimekumisi sana pamoja na kaka hapa. Nashukuru Mungu kwamba nimerudi salama na nimewakuta nyote mko salama wazima.
Na sisi tunakumisi pia.
Kweli.
Ndio.
Kwanza mimi nina hamu ya kuongea na nyinyi nyote kwanza.
Karibu kwanza ndani.
Tukae kwenye kiti kwanza hapa.
Okay, tukae.
Mwanangu Jackie, naomba upendane na kaka yako. Unanielewa mwanangu?
Ndio mama.
Ukimkosea kaka yako, jaribu kushuka chini umuombe msamaha. Mwanangu Sam, nachokuomba mwanangu, mdogo wako atakapokukosea na kuomba umsamehe, haijalishi kaukosea kivipi au namna gani. Nachokuomba wewe ni kumsamehe. Japokuwa na wakubwa huwa wanakosea, angalia, unajaribu na wewe kushuka. Unajua hapa mdogo wangu nimemkosea. Hicho tu ndio nimekaa hapa kuwashauri watoto wangu mnielewe kwa hilo naloliongea. Pesa mkashawishika mkaanza kukataana kisa hizi pesa. Nachokuomba mpendane. Afu na kitu kimoja. Wewe unajua kabisa wewe sio mwanangu wa kumzaa. Jackie, si unalifahamu hilo au?
Mama.
Unajua? Kwa Hata kama sijamzaa, naomba tu mheshimu kama kaka. Mpende kama kaka.
Mdogo wangu, naweza kuambia karibu sana, japo kidogo umewahi kuja. Namshukuru Mwenyezi Mungu kila siku uchumi wangu wa kifedha unaendelea unakuwa, japo mdogo wangu asikwambii mtu, maisha na siri nzito sana. Usimuoni mtu anaendesha gari barabarani, ana nyumba kali, ukisema fuatilia background yake nyuma ni hatari. Ila kwa sababu umekuja, kuna baadhi ya biashara zangu ndogo ndogo tutakuwa tunasimamia wote.
Yeah, bro. Unajua nikutoe tu wasiwasi kwa sababu mimi tayari nimeshakuja na kwenye masomo niko likizo, mimi nitasimamia biashara zote. Alafu kingine ambacho huwa najivunia sana ni kuzaliwa kwenye familia ambayo na kaka mzuri pia na mama mzuri. Naweza nikasema kwamba katika dunia hii hapa siwezi kuvumilia kuona mtu yoyote yule anakunyanyasa wewe kaka yangu, na wala siwezi kuvumilia kuona mtu yote anakuingilia katika mambo yako. Vile vile sambamba na mama. Mama ni mtu ambaye nampenda sana. Yaani ni bora wanitoe maisha mimi kuliko kumtoa maisha mama yangu kwa kweli, ama mtu tu kuchezea maisha mama yangu. Na kama itatokea nikajua hilo kwa mtu yoyote yule, bro, nakwambia sitajali. Nife mimi au afe yule anayemchezea mama yangu.
Sasa mdogo wangu, nikuulize kitu. Ikitokea labda mama yako anakosa furaha au mama yako anachezewa na mtu, ila yote kwa ajili yako wewe, itakuwaje?
Kaka, mimi sitajali kwa sababu ni mimi ama labda mtu anafanya kitu kwa sababu ya kunisaidia mimi. Ila ninachokiangalia ni nafsi ya mamangu. Mama akifurahi pia na mimi nimefurahi. Kwa sababu mama hawezi kufanya kitu ambacho akinifurahishi mimi afu yeye akaendelea kulia. Kwa hivyo mimi nitasimama na mamangu tu.
Kuna wakati lazima imgharimu mtu yote aweze kufanya kitu ambacho akipendi ili kuokoa maisha ya watu wengi. Unaelewa hicho kitu?
Ya, naelewa. Sasa hizi huenda unachosema ni kweli, lakini tuachane na hayo. Sasa nilikuwa nataka kujua labda misingi ya kazi naifanyaje na kwaje.
Mdogo wangu, kuhusiana na msingi ya kazi nitakupa tu. Kwa sasa hivi kidogo siko sawa kisaikolojia, nitakwambia baadaye.
Oh, okay, sawa. Mama, mbona unalia lakini?
Mwanangu, ukimwona mtu mkubwa analia, jua kuna jambo. Jua kuna jambo mwanangu. Kuna siri mwanangu ambayo haujui. Ndiyo inayosababisha mimi kuwa nalia kila siku. Hiyo siri mwanangu, nataka leo ifahamu. Inanisumbua sana.
Unaweza kunieleza tu mama?
Hakuna shida, nitakwambia. Ipo hivi, si unaziona hizi mali mwanangu?
Ndiyo mama.
Zimebeba jambo kubwa sana mwanangu Sam.